Kwenye ligi, lakini mchezo umekuwa mgumu sana. JKT Queens tutarajie nini sasa mbeleni? Mabingwa watetezi.
Ya, tumecheza na timu ambayo niseme haina mipango ya kimpira, inapiga ili mradi mpira uende. Kwa hiyo unapokutana na timu ya aina hiyo lazima mchezo utakuwa mgumu, kwa sababu wao hawana malengo, wana lengo tu la kutibua. Unaona kabisa kwamba hakuna process yoyote ambayo wanaipanga, hakuna chochote ambacho unaona kwamba hawa wanapanga kitu wapate kitu. Wao ni kupiga piga ni kupiga, wakipata mpira wanapiga. Sasa timu yetu sisi ni timu ambayo imecheza mpira wa hali ya juu kimataifa, yaani level yetu sisi ni Mamelodi, FAR Rabat, Casablanca, hao ndo tukikutana ndo viwango vyetu vya ubora vinaonekana. Sasa hawa kina Geita hawa wao wapo kwa lengo la kuhakikisha kwamba wanaiharibia JKT. Hawachezi mpira isipokuwa wanapiga piga tu mradi mpira uende. Sisi tulichohitaji ni alama tatu. Unajua wanasema maharage yakichemuka yatarukaruka, lakini baadaye yatatulia tu, yataiva. Hawa tulijua tu kwamba lazima watuachie alama tatu, iwe dakika za nyongeza, iwe dakika 90, lakini lazima waache alama, na ndicho hicho kilichotokea. Unajua timu yenye uzoefu ni timu yenye uzoefu. Wana plani zao, wanacheza kwa plani, wanakuona kabisa kwamba sasa wewe uko katika engo hii, tufanyeje ili tupenye tupate goli, kwa sababu unaona tumewafunga goli ambalo wao pia hawatarajii. Tunaondoka hapa tunarudi nyumbani, tuna mechi tarehe 2 kule Ilulu Lindi na Amani, ambayo hii leo nasikia sijui 6 wamefungwa sijui ngapi. Sisi hatudharau timu, ili mradi iko kwenye ligi, na sisi tunahitaji alama tatu kwa kila timu. Kasi, spidi, uwezo na uzoefu tulionao ndio tunaokwenda nao kwa kila mchezo. Kwa hiyo Watanzania waendelee tu kutuamini na waendelee kujua kabisa kwamba tunakitetea kikombe cha ubingwa wetu vilivyo, na tumejipanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ubingwa huo tunautwaa kwa mara nyingine. Tuelekee CECAFA, si mabingwa wa Tanzania bara, watetezi, bingwa wa CECAFA Afrika huko wanatujua. Kwa hiyo hatuhitaji kuona hapa katikati tunapoteza huo umaarufu wetu, tunapoteza hiyo sifa na heshima tuliyo. Kwa hiyo tunapambana kuhakikisha tunafika tulipo.